Awe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Yesu alipozaliwa Bethlehemu ya Yudea wakati wa mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, tumekuja kumwabudu. Mfalme Herode aliposikia hayo, alihangaika sana na Yerusalemu yote pamoja naye. Akawakusanya makuhani wakuu na waandishi wote wa watu, akawauliza mahali pa kuzaliwa Kristo. Nao wakamwambia, Bethlehemu ya Yudea, kwa maana nabii ameandika hivi: E Bethlehemu, katika nchi ya Yuda, huwi kamwe mji wa mwisho kati ya miji mikubwa ya Yuda, kwa maana kwako atatokea kiongozi atakayewachunga watu wangu Israeli. Hapo Herode akawaita mamajusi kwa faragha, akawahoji kuhusu wakati nyota ile ilipotokea. Akawatuma waende Bethlehemu akisema, nendeni mkapeleleze kwa bidii habari ya mtoto, mkimkuta nipasheni habari, ili nami pia niende nikamwabudu. Wakamsikiliza mfalme, wakaenda. Na tazama, ile nyota ile walioiona katika nchi ya mashariki ikawatangulia tena, hata ilipofika ikasimama juu ya mahali alipokuwemo mtoto. Walipoiona tena nyota, walifurahi kwa furaha kubwa sana. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Maria mama yake, wakaanguka wakamwabudu. Wakafungua hazina zao, wakamtolea zawadi za dhahabu, ubani na manemane. Wakiisha kuonywa katika ndoto wasimrudie Herode, wakarudi nchini kwao kwa njia nyingine. Injili ya Bwana.